Kweli yote kwake Mungu yanawezekana, yanawezekana. Tuimbe kutoka mioyoni mwetu, maana yote yanawezekana. Kweli yote, tupaze sauti zetu juu, maana yote yanawezekana. Yote yanawezekana kwa Mungu wa mwanzilishi. Haleluya! Kweli yote yanawezekana. Nimemuona, yote yanawezekana. Kweli yote yanawezekana, yanawezekana, wezekana. Haleluya! Yote yanawezekana, yanawezekana, wezekana. Kweli yote kwake Mungu kuna matumaini, kuna amani, kuna uzima, kuna furaha ile unayohitaji. Yote kweli, yote yanawezekana, yanawezekana. Yote kweli, yote kwake Mungu yanawezekana. Yote, yote yanawezekana. Yeah. Ningependa tukaimbe sote. Yanawezekana palipo Roho, yanawezekana yote alipo. Tupaze sauti zetu juu, ndugu zangu wapendwa. Yote, yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Tuimbe yote. Usikate tamaa ndugu yangu, kwa Mungu wa mwanzilishi yote yanawezekana. Kweli yote. Tunyoshe mikono yetu juu, tuseme yote yanawezekana. Alipo Roho yote yanawezekana. Kweli yote, oh, yote kweli yote, haleluya, yanawezekana. Haleluya, yote, yote alipo. Haleluya. Tumshukuru Mungu kwa ajili ya uzima na kwa amani aliyotupa, maana ni kwa neema yake na kwa fadhili zake. Yale yote unayoongea kwa siri, mwambie Yesu siku hii ya leo, mwambie Mungu wa mwanzilishi siku hii ya leo. Anastahili Mungu wa mwanzilishi. Usiangalie shida ulionayo, usiangalie matatizo ulionayo. Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mwaminifu na anatenda kwa wakati wake. Kwako mimi na wewe inaweza kuwa inakaa miaka mingi, lakini kwa Mungu wa mwanzilishi miaka 100 ni siku moja tu. Hivyo anastahili sifa na kutukufu Bwana. Anastahili kupokea sifa na utukufu. Anastahili kurejeshewa shukurani Mungu wa mwanzilishi, maana yeye ni mwaminifu katika maisha yetu. Ndio maana tunasema yote yanawezekana.
Yote yanawezekana kwake Mungu wa mwanzilishi. Yote yanawezekana kwa Mungu wa mwanzilishi. Amini tu, usikate tamaa. Amini tu, Mungu wa mwanzilishi ni Mungu mweza. Haleluya. Haleluya. Tumpigie Mungu wa mwanzilishi makofi ya shukurani. Haleluya. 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 Hakika anastahili sifa Mungu wa mwanzilishi. Yeye ni Mungu mwema, yeye ni Mungu mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaenda kumtukuza tukisema akapate kupokea sifa na utukufu, maana yeye ni muweza. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Haleluya. Haleluya kwa Yesu. Haleluya kwa Yesu. Hakika yeye ni mwaminifu na muweza. Hakuna kama yeye. Yeye ni mwanzo tena mwisho. Yeye ni Alfa na Omega. Atabaki kuwa Mungu, wala halinganishwi wala hafananishwi. Ni mengi ametutendea katika maisha yetu, na inatupasa tumshukuru, tumpe shukurani kwa ajili ya neema yake na rehema zake katika maisha yetu. Haleluya! Pokea sifa ye Mungu we. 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 Pokea sifa ye Mungu, sema.
Takatifu leo kwa kila kitu tumwimbie na malaika, kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu shangilia Yesu, shangilia Yesu. Milima, wanyama, mabonde, vijana, wazee, watoto, duniani na angani, tumwimbie. Pokea sifa e Mungu, pokea sifa e Mungu we, pokea sifa e Mungu, sema pokea sifa e Mungu we, pokea sifa e Mungu, sema pokea sifa e Mungu we. Haleluya, haleluya, haleluya. Huko juu, haleluya, haleluya, amen. Haleluya, haleluya. Chezea Yesu. Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu tumwimbie na malaika. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu shangilia Yesu, shangilia Yesu. Milima, wanyama, mabonde, vijana, wazee, watoto, duniani na angani, tumwimbie. Pokea sifa e Mungu we, pokea sifa e Mungu we, pokea sifa e Mungu, sema pokea sifa e Mungu we. Haleluya, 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 haleluya. Vigelegele kwa Yesu. Haleluya. Woo! Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Aya, imbia Yesu moyo wangu we. Aya, imbia Bwana moyo wangu we. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu tumwimbie na malaika. Kusanyiko la watakatifu leo kwa kila kitu shangilia Yesu, shangilia Yesu. Milima, wanyama, mabonde, vijana, wazee, watoto, duniani na angani, tumwimbie. Pokea sifa e Mungu. Rukia Yesu. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu we. Pokea sifa e Mungu, sema pokea sifa e Mungu we. Haleluya. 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 Mziki chini kwa chini. Mziki chini kwa chini. Mziki chini kwa chini. Nataka nisikie washirika wakiimba. Wanakwaya msiimbe. Nataka washirika mpaze sauti zenu juu. Haleluya. Haleluya. Uko juu, haleluya. Uko chini, haleluya. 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 Wandugu, haleluya.
Yesu asifiwe sana wapendwa.
Amen.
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 Ni asubuhi njema.
It is a good morning.
Kule nilikozaliwa mimi sifai kusimama mbele zenu hapa.
Where I was born, I don't deserve even to stand before you.
Haleluya.
Hallelujah.
Nilizaliwa na wazazi hawajui kanisa.
I was born by parents who never knew the church.
Kupona kwetu ni mburuga na mizizi.
Our healing was through soothsaying and roots.
Kuzaliwa nikiona baba na mama wakienda kanisani,
It's not that I saw my father and mother going to church.
na kohoa kidogo ni waende mburugani
If I cough a little bit, they have to go to soothsayers,
kutafutwa kujua ni nini imeleta sababu ya kukohoa.
seeking to know as to why I am coughing.
Na ukienda huko hakuna lingine,
And if you go there, there's nothing else.
ni uchawi.
It is witchcraft.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini nilipomjua Mungu huyu wa missionary,
But when I knew this God of missionary,
ndio leo na neno la kukushuhudia wewe
that's why you see me today testifying to you
kama Mungu aonavyo vyema kupitia na mtumishi wake.
as God sees his good through his servant.
Langu mimi ni kumshukuru Mungu wa mama mwanzilishi,
Mine is only to thank the God of the founder mother,
kwa sababu saa yote mimi hukumbuka nilikotoka.
because I always remember where I came from.
Na ukitaka uwe mwongofu mzuri, saa yote kumbuka ulikotoka,
And if you want to be a good saved man, you have always to remember where you came from.
picha ya maisha uliokuwa nayo kabla hujamjua Kristo Yesu.
The picture of the life that you had before knowing Christ.
Basi utaona saa yote unabubujikwa na shukurani mbele za Mungu.
So you will see that always you have that gratefulness in you.
Ndipo utaona hata kama kuna jambo bado,
That's why you see, even if there is something that's not yet healed, you will see that you are thanking God.
utaona kumshukuru Mungu na utaona kumngojea Bwana.
And you see that you're able to wait for the Lord.
Lakini ukipewa kusahau,
But if you're given to forget,
wapewa kuona yale mazito ambayo bado hajaokoka.
you are only given to see the heavy thing that are not yet saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi utaona hakuna Mungu,
So you say there is no God.
na Mungu amefanya mazuri mengi maishani mwetu sisi sote.
And God has done so many good things in our lives.
Hata kuvaa tuliko nako hapa kuna shangaza watu.
Even the dressing we are dressing here is making people to be surprised.
Amen.
Amen.
Wewe kwako ushangai, maana ni kitu umekizoea.
It is not a surprise to you because something we are used to.
Lakini hata ibada ikiisha, mkitoka hapa barabarani,
But at the end of the service, when we go out along the road,
wewe hujui, lakini utashangaa na watu hao wako namna gani?
you never know, but some people are surprised. What type of people are these?
Watu wenye amani, watu wenye furaha, hakuna anayetukana mwenzake.
People who have a lot of peace. People who are very joyful. Nobody insulting the other.
Amen.
Amen.
Si tuona kama kawaida, lakini hapo nje si kawaida.
We are seeing that as a normal thing, but outside there it's not a normal thing.
Wao tayari wanamtukuza Mungu,
They are already glorifying God.
hata ile afya ulionayo na nilionayo.
Even the health that you have and the health that I have.
Wakiangalia kila anatoka kwa geti, ana afya yake, ana afya yake.
When they look at the gate, everyone is very healthy.
Anashangaa, kwani watu hao wanakula nini?
They are surprised, what are these people eating?
Twala sukuma kama wanavyokula, twakaranga cabbage kama wanavyokaranga,
We are eating kales as they are eating kales. We are eating or frying cabbages as they are frying cabbages.
twala maharagwe kama wanavyokula.
We are eating beans as they are eating beans.
Lakini ile amani ndani ya Mungu wa mwanzilishi
But the peace that we are getting in the God of the founder mother is the thing that is giving us
ndiyo inayotupa sisi uzima na afya.
the life and the health.
Haleluya.
Hallelujah.